Ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Karibuni katika mwendelezo wa mafundisho yetu kuhusiana na Biblia, ambapo tunaendelea kuichambua sura ya pili aya ya kwanza mpaka 20 kuhusiana na habari za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tulianza katika kipindi kilichopita, tuliangalia habari kuwahusu wachungaji. Katika somo la leo tutaendelea kuangalia habari zinazohusu kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kuzaliwa alivikwa nguo za kitoto. Je, tukio hili au kitendo hiki cha kuvikwa nguo za kitoto kilikuwa na maana gani? Ndio somo ambalo leo tutaenda kujifunza kwa undani zaidi. Tuanze kujifunza somo letu kwa kuangalia kwamba katika kuzaliwa kwa mkombozi tunaona ya kwamba malaika wa Mungu aliwaambia wachungaji kwamba Masia amezaliwa mjini Bethlehem. Malaika akawaambia wachungaji watamkuta mtoto Yesu amelazwa holini na atakuwa amevikwa nguo za kitoto na amelazwa holini. Aya hii ya 12 ambayo kama ambavyo mwinjili Luka anavyoeleza na nukuu, na hiki kitakuwa kitambulisho kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto na amelazwa horini. Aya hii ya 12 inarudiwa mara tatu. Aya hii inaonyesha namna ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alivikwa nguo za kitoto na kulazwa horini. Kirudi nyuma kidogo katika hii sura ya pili ya kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka aya ya 7, mwinjili Luka anaeleza na nukuu, akajifungua mtoto wake wa kwanza wa kiume, akavikwa nguo za kitoto, akamlaza horini kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Vile vile katika aya ya 16 swala hili la kuvikwa nguo za kitoto na kulazwa holini pia linarudiwa, ambapo katika aya ya 16 mwinjili Luka anaeleza, basi wakaenda mbio wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga amelazwa holini. Jambo muhimu la kujiuliza ni kwamba ni nini umuhimu wa kuvikwa nguo za kitoto na kulazwa holini? Je, tukio hili la kuvikwa nguo za kitoto lilikuwa na maana gani, au chimbuko lake ni lipi, au likoje katika utamaduni wa Israeli kwa wakati huo na utamaduni wa maisha kwa ujumla baada ya watoto kuzaliwa? Je, mambo haya au tukio hili la kuvikwa nguo za kitoto lilikuwa misingi yake inaonyeshwa katika Biblia kwa kutoka katika kitabu kipi? Tuendelee kuangalia au kujifunza zaidi kutokana na namna taifa la Israeli pia liliweza kuzaliwa. Tukisoma katika kitabu cha Ezekieli sura 16 aya ya 4, mwandishi wa kitabu anaeleza kwa lugha ya picha namna ambavyo taifa hili la Israeli pia liliweza kuzaliwa, na dhana nzima hii ya kuvikwa nguo za kitoto pia inavyoweza kuonyeshwa kwa kusoma, tukianza kusoma katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 16 aya ya 4, nasoma kama ilivyoandikwa: siku ile ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji, hukusuguliwa kwa chumvi, wala hukuvikwa nguo za kitoto. Kutokana na hii aya ya hii sura 16 aya ya 4 kutoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli, kama tulivyosoma, tunaona ya kwamba kuna mambo makuu matatu ya msingi yanayotufundisha na kutueleza namna ambavyo mambo gani au nini kilifanyika mara baada ya mtoto kuwa amezaliwa. Mambo hayo matatu ya msingi yanaonyesha mara baada ya mtoto kuzaliwa ni kitu gani au ni mambo gani yangefanyika, ni haya yafuatayo, kama ambavyo kitabu cha Nabii Ezekieli sura 16 aya ya 4 tulivyosoma kama kinavyoeleza. Tunaona ya kwamba jambo la kwanza, baada ya kuzaliwa mtoto, kitovu cha mtoto hukatwa baada ya kuwa mtoto amezaliwa. Vile vile tunaona ya kwamba mtoto mchanga alioshwa kwa maji ili kumsafisha aweze kuwa safi baada ya kuwa amezaliwa. Vile vile mtoto alisuguliwa kwa chumvi iliyochanganywa na mafuta ya mizeituni au olive oil ili kumsafisha na kumkinga dhidi ya bakteria. Chumvi pia ilitumika wakati wa kutoa sadaka hekaluni. Kuna uwezekano mkubwa sana wazazi walipokuwa wakifanya kitendo hili la kuwapaka watoto wao chumvi baada ya kuwa wamezaliwa, ilikuwa ni kama alama pia ya kuwatoa watoto wao hawa waweze kumtumikia Mungu, waweze kuwa watumishi wa Mungu. Kulingana na utamaduni wa Kiyahudi na hata ilivyo kwa utamaduni kwetu sisi hii leo, Katika bara letu la Afrika na tamaduni zetu tu za Kiafrika, kwamba tunaona ya kwamba tukio zima la kuzaliwa mtoto pia huwa linaambatana na furaha. Mara baada ya mtoto kuwa amezaliwa, jumuiya, wazazi, marafiki na jamii kwa ujumla huwa hujumuika na mtoto yule aliyezaliwa katika ile familia kuweza kufurahia kwa pamoja. Kuzaliwa huku kulikuwa ni kwa umuhimu sana endapo wazazi waliweza kukaa kwa muda mrefu sana bila kupata mtoto. Katika Zaburi ya 127 aya 3 mpaka ya 4, mwandishi wa Zaburi anaeleza ya kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, watoto ni tuzo lake kwetu sisi. Watoto walio na nguvu ni kama mishale mikononi mwa askari. Heri mtu aliye na mishale hiyo kwa wingi, hatashindwa atakapokabiliana na adui mahakamani. Tunaona pia kwamba tukio zima la kuzaliwa kwa mtoto liliweza kufurahiwa na jamii yote, ndugu jamaa na marafiki waliweza kuungana na familia ambapo mtoto amezaliwa kuweza kufurahia kwa pamoja. Maana tunaona hata kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji kama ambavyo tulisoma, Mwinjili Luka anaionyesha hiyo katika rejea Luka sura ile ya kwanza aya 58. Mwinjili Luka anaonyesha namna ambavyo baada ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji, ndugu jamaa na marafiki na majirani wote walifurahia kwa pamoja kitendo cha Yohana Mbatizaji wakakuwa amezaliwa. Kwa mfano, katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka ile sura ya kwanza aya 58 inaelezea namna ambavyo thibitisho huu wa ndugu jamaa na marafiki wanavyoweza kufurahia tukio zima la kuzaliwa kwa mtoto. Tarejea ile aya ya 58 tukiona baada ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji uthibitisho huu wa namna ndugu jamaa na marafiki wanavyokuja kuungana na mtoto aliyezaliwa unaelezwa na mwinjili Luka kama ifuatavyo, na nukuu aya ya 58 ya sura ile ya kwanza. Jirani na watu wa jamaa yake walipopata habari kwamba Bwana amemwonea huruma kubwa, walifurahi pamoja naye. Jambo jingine muhimu la kujifunza ni kwamba au la kuelewa ni kwamba katika kuzaliwa watoto, wakunga waliweza kuwasaidia wakina mama waliokuwa wajawazito kuweza kujifungua salama. Hivyo kulikuwa uwepo wa wakunga pia katika zama za kale na hata sasa ni umekuwa ni mwendelezo, kwa maana Biblia yenyewe inaonyesha wazi kwamba uwepo wa wakunga kuwasaidia kina mama wakati wa kujifungua. Tukirejea vizuri kitabu cha Kutoka sura ya kwanza aya ya 18, tunaona namna ambavyo Farao anawalaumu wakunga wa Kimisri kwa namna ambavyo wameshindwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Kiebrania wa kiume, watoto wa kiume pale wanapokuwa wamezaliwa, kwa hofu ya kwamba wasije wakaongezeka zaidi na hatimaye kuwatawala wa Misri. Tukirejea vizuri kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza aya ya 18, tunaona na pia ambavyo wanawake hawa au wakunga wanavyomjibu mfalme kwamba wanawake wa Kiebrania ni wepesi sana, kabla mkunga hajafika kuweza kumsaidia yeye tayari anakuwa ameshajifungua au ameshamzaa mtoto, kama ambavyo kitabu cha Kutoka sura ya kwanza aya ya 18 kinavyoeleza zaidi. Vile vile tukirejea uwepo wa wakunga kuwasaidia akina mama katika kujifungua kulingana na utamaduni ulivyokuwepo kwa wakati huo au ilivyo kawaida, pia unajionyesha katika kitabu cha Mwanzo. Maana tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28 aya ya 27 mpaka ya 30 inaeleza namna ambavyo wakunga waliweza kushiriki kumtambua mtoto yupi ni wa kwanza kuzaliwa endapo mama anakuwa amejifungua watoto mapacha. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi na ilikuwa ni wajibu wa mkunga kutambua ni mtoto yupi ambaye amekuwa ni mzaliwa wa kwanza, na mtoto huyo aliweza kuwekewa alama au kufungwa alama ili kuweza kumtambulisha kwamba yeye ndo amekuwa mzaliwa wa kwanza. Vile vile wajibu wa mkunga ulikuwa unaisha pale ambapo baada ya mtoto kuwa ameshazaliwa au baada ya mtoto kuwa ameshazaliwa, basi aliweza kumkabidhi mtoto huyu kwa mama yake kwa ajili ya kunyonyeshwa, na pale ndipo ambapo wajibu wake uliweza kufikia mwisho. Vile vile jambo jingine lililowasaidia, tukiendelea kuangalia hizi habari kuhusiana na wachungaji na namna hii somo letu la leo kuhusiana na kwa nini Yesu alivikwa nguo za kitoto na namna ambavyo wachungaji waliwezaje kumtambua mtoto Yesu, ni kwamba tunaona kwamba jambo jingine lililowasaidia wachungaji kumtambua mtoto Yesu ni kumkuta mtoto Yesu aliyezaliwa amelazwa horini katika mahali wanakolishia wanyama, kama ambavyo tumeona katika kipindi kilichopita kwamba hii sehemu au hii sehemu ya kulishiwa wanyama ilikuwa imetengenezwa kwa mawe.
Yawezekana katika siku hiyo au katika usiku huu ambao Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa, pia kuna watoto wengine walizaliwa na kuvikwa nguo za kitoto kama ambavyo ilivyo desturi na ilivyo kawaida, lakini kitendo cha Mungu Mwana, Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni nafsi ya pili ya Mungu, ambaye ni Mungu halisi sawa na Baba, kujishusha na kuamua kuchukua ubinadamu na kuruhusu kuzaliwa katika mazingira ya hori ambamo wanaishi wanyama au ambamo wanyama wanapata chakula, na kuwa kwa kweli alikuwa ni mazingira ya kipekee sana, na ilikuwa kweli ni huruma ya Mungu ambaye ameamua kumtuma mwanawe wa pekee kuja kutukomboa. Na hii iliweza kuwasaidia wachungaji kuweza kumtambua mtoto Yesu kwa upekee sana, maana mazingira waliokuta walimkuta tayari mtoto Yesu, kama ambavyo malaika alikuwa ameeleza kwamba atamkuta mtoto Yesu amelazwa horini na amevikwa nguo za kitoto. Vile vile tunaona kwamba maandiko yanaonyesha baada ya wachungaji kufika na kumtambua mtoto Yesu aliyelazwa horini, waliweza kumtambua kwa urahisi kwa sababu hili lilikuwa ni tukio la upekee sana. Vile vile tunaona kwamba kama tulivyorejea kuangalia utamaduni ulivyokuwepo katika kwa Waisraeli kwa kusoma kitabu cha Ezekieli sura ile ya 16 aya ya 4, tunaona kwamba pia ni jambo la kufurahisha kuona wakati Yesu alipokuwa amezaliwa tayari nguo za vitu muhimu ambavyo vilikuwa vinahitajika kwa ajili ya kumstiri tayari vilikuwepo. Kwa mfano tunaona kwamba maandiko yanapoonyesha alivikwa nguo za kitoto, tayari inaonyesha tayari kulikuwa na nguo za kitoto. Pia tunaamini kwamba alifuata taratibu nyingine zote za kupakwa mafuta pamoja na kusuguliwa kwa chumvi pia zilifuatwa, maana pia yeye alipozaliwa alijishusha akachukua ubinadamu wetu. Katika mambo yote kama Biblia inavyoonyesha, aliishi kama sisi isipokuwa yeye hakutenda dhambi. Tunaona kwamba vitu hivi muhimu ambavyo vilikuwa vikitumika wakati wa kuzaliwa mtoto pia vilikuwa ni sehemu ya matumizi ya kutoa sadaka pale hekaluni. Maji yalitumiwa na kuhani kujisafisha au kujitakasa. Vile vile maji yaliweza kutumiwa katika kutakasa sadaka iliyokuwa ikitolewa hekaluni. Pia tunaona chumvi iliongezwa katika sadaka iliyokuwa ikitolewa ikiwa ni alama ya agano la milele, yani the lasting nature of the covenant. Vile vile mafuta ya mizeituni au hii olive oil yalitumika kwa baadhi ya sadaka za matoleo kama sadaka za nafaka, kupaka mafuta, pia sadaka za nafaka. Vile vile mafuta haya ya mizeituni au hii olive oil ilitumika pia katika kupaka mafuta kwa kuhani anapokuwa amechaguliwa, anapokuwa anawekwa wakfu katika kufanya shughuli za hekalu. Ni tendo la ajabu kumwona Bwana wetu Yesu Kristo akiwa amelazwa sehemu ya kulishia wanyama na akiwa amevikwa nguo za kitoto. Hii ni alama ya namna gani Mungu kwa upendo wake mkubwa, Bwana wetu Yesu Kristo aliye nafsi ya pili ya Mungu, ambaye ni Mungu halisi sawa na Baba, aliamua kujishusha na kuchukua ubinadamu wetu ili kuweza kutukomboa, ili kuweza kutupatanisha tena na Baba kwa tendo kubwa la kuzaliwa kwake. Katika sehemu inayofuata tutaendelea kujifunza habari kuhusiana na wachunga, kuhusiana na mamajusi au wageni kutoka mashariki kama ambavyo tafasiri zingine za Biblia zinavyoeleza. Pia hawa mamajusi, kumekuwa na mitazamo mingi sana inayoelezea hawa mamajusi. Kuna wengine wanasema kwamba walikuwa ni waganga wa kienyeji na walikuwa wakiwasaidia tu matajiri, wasingeweza kuwasaidia maskini. Kuna wengine wanasema kwamba walikuwa ni wageni watatu tu ndio walikuja kutoa zawadi kwa mtoto Yesu ambaye ni dhahabu, uvumba pamoja na manemane baada ya kuwa amezaliwa. Kuna wengine wanasema kwamba, kuna rafiki yangu mmoja aliniambia kwamba aliwahi kumsikia mtu mmoja akimfundisha mwenzake akikazia tukio zima la namna gani tunapaswa kumtambua Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuzaliwa kwake katika maisha yetu, kwamba kwa kuongea kwamba yeye katika siku moja alimsikia mtu mmoja akimweleza mwenzie kwamba akitoa usisitizo au kutoa msisitizo kuhusiana na kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na namna gani mamajusi kutoka mashariki waliweza kumtambua. Akasema akidhani kwamba neno mamajusi au hawa mamajusi basi ni mamama ya mijusi, yani mijusi wale wanyama tunawatambua. Akawa anaweka msisitizo kwa kueleza kwamba ikiwa hawa mamama ya mijusi wanaweza kumtambua Yesu, kwa nini sisi hatuwezi kumtambua? Kwa hiyo katika somo linalofuata tutajifunza zaidi kwa undani zaidi kuangalia kuhusu habari kuhusu hawa mamajusi. Je, kweli walikuwa ni wageni watatu?
Je, ni mamama ya mijusi, yaani mjusi mnyama? Je, kweli walikuwa ni waganga wa kienyeji? Tutaangalia kwa undani zaidi ili kuweza kujifunza na kuzidi kukua zaidi kwa kuongeza elimu ya Biblia. Asanteni sana, Mungu awabariki.